Leo naomba nikupe baadhi ya vitu vichache ambavyo vitakusaidia kwenye suala zima la malezi katika kipindi hichi cha wazazi kuwa na watoto nyumbani wakiwa wamerudi kwa sababu ya janga la korona. Cha kwanza, kabla sijakwenda kwenye topic inayozungumza, naomba nikuambie wewe mzazi, wewe Mtanzania, wewe unayenisikiliza kwamba korona ni halisi. COVID-19, COVID-19 ni halisi, coronavirus ni halisi, virusi vinaenea, vinawa impact watu, watu wanaumia, watu wanaumwa, watu wanakufa, hata wale ambao yes wana survive, lakini ukisikiliza hadithi zao imewatesa sana. Na jambo moja la kuepuka ni wewe kuwa makini katika maelekezo ambayo tunapewa na wataalamu wa afya. Kuna wa mikono, kuto kuhug, kuto kushika mikono watu, kujidistance kidogo na kuhakikisha una mita moja na saa kidogo kwa wale watu unaongea nao ili kuweza kupunguza maambukizi haya. Na hygiene na usafi wa mtu binafsi binafsi inasaidia sana. Wewe na watoto wako ni vizuri muwe conscious kuhakikisha kwamba mnajilinda, kwa sababu bado ulimwengu unawahitaji na bado Tanzania inakuhitaji, bado watoto wako wanakuhitaji, bado wazazi wanahitaji watoto unawahitaji. Kwa ni vizuri wote tuwe makini. Lakini nina topic hapa itakayokusaidia wewe mzazi, mambo 6 yatakayokusaidia kwenye malezi wakati huu wa watoto wakiwa nyumbani katika likizo ya lazima ya coronavirus. Nimepata taarifa na kupata maswali kutoka kwa wazazi mbalimbali ambao wana struggle kulea au kuwa na malezi kipindi hichi. Hii ni likizo sio ya Pasaka, sio ya katikati ya mwaka June, lakini sio ya Disemba ambayo wazazi wengi unakuta wana plan na plan nyingi za likizo na kuwa nje ya nyumbani. This time wote wako nyumbani, movements zimepunguzwa, hauwezi kusema utawapeleka hapa na pale kwa ajili ya kubuy bus, siku na kuweka busy siku zao. They are at home full time 24/7. Na mara nyingine pia na sisi wazazi tupo au tuna muda mrefu sasa hivi wa kuspend nao. Kwa wazazi wengi wana struggle. Homework nyingi walizopewa watoto wengi zimekwisha kwisha na wanazifanya haraka haraka, wamemaliza, na mwisho wa siku kwa sababu hawana kazi, hawana vitu vya kufanya, na wazazi kidogo skill yao ni ndogo, wana struggle kuona watoto wana vunja hichi, amepanda kule, kashuka kule, ana shida hii, mwisho wa siku inaleta shida sana. Kwa hiyo nika develop topic hii itakayomsaidia kila mzazi kuweza kuwasaidia watoto wake kisaikolojia katika kipindi hichi ambacho wako nyumbani. Jambo la kwanza, usijitahidi sana kuweka ratiba ambayo wako involved. Jitahidi sana kuweka ratiba ambayo watoto wako wako involved. Ratiba hii ihusishe vitu vifuatavyo. Ratiba hiyo kwanza, hakikisha inawafanya wako busy, itawafanya wawe occupied. Mtoto kuwa busy si tu kuonekana anafanya kitu, sio tu kuonekana amekaa kwenye kiti. Unaweza kuwa amekaa kwenye kiti ana copy hichi anahamishia huku, hichi anahamishia huku. Halearn. Hakikisha ina activities ambazo mtoto ana learn. Ratiba hiyo ihusishe kazi za shule. Ratiba hiyo ihusishe teknolojia, angalie TV, kama ni tablet, kama ni simu, kama ni puzzles, kama ni vitu fulani vya kwenye gadgets. Ratiba hiyo ihusishe kazi za nyumbani, majukumu ya kufanya, vitu vya kufanya, amwagilie, afue, aoshe, afanye kitu fulani, awikie chakula kama ni mbwa, alishe kitu fulani, kama kuna mfugo aende kule angalie. Hiyo ihusishe tabia hizo au vitu hivyo. Lakini pia cha muhimu, ratiba hiyo ihusishe social interaction, yani awepo kama na wadogo zake au na dadake, wazungumze, kama ni hadithi, kama ni kusikiliza kitu kwa pamoja, au lakini isiyo na teknolojia wala madaftari. Hicho ni kitu ambacho mara nyingi tunasahau, alafu unakuta watoto wetu wako more immersed kwenye gadgets na teknolojia, wanasahau kabisa interaction. Na ndio maana tunalea jamii ya millennials hawana social interaction. Wakikaa hata wawili watatu wameenda kwenye simu, kwa sababu hawatujawalea watoto wetu kwenye interaction. Lakini jambo la pili, kuwa mtulivu na chochea mazungumzo yenye msaada kwao. Kuwa mtulivu na chochea mazungumzo yenye msaada kwao. Kivipi? Fahamu nini wanafahamu, lakini vile vile ongea nao kuhusu ugonjwa huu. Fahamu wanaelewa nini kwa wao kuwepo nyumbani. Explain kwa nini wako nyumbani. Waonyeshe nafasi yao katika kujikinga na ugonjwa huu, kwamba sio tu wanatakiwa wakingwe, lakini wanaweza kujikinga wenyewe. Lakini vile vile wasaidie kufahamu kujikinga kwao sio tu kuhusu wao wenyewe, lakini pia wanajikinga kuhusu watu wanaowazunguka. Kunawa mikono kwao is not only about themselves, lakini pia ni kuhusu watu wanaowazunguka. Hii itakusaidia kuwa mtulivu, lakini kila mazungumzo mnayofanya yanakuwa ya msaada kwao. Waruhusu waulize lolote kwako, waruhusu waulize swali lolote kwako, kitu wanachotaka kujua kuhusu ugonjwa. Itawasaidia, mazungumzo haya yatawasaidia kupata information kuhusu ugonjwa huu kutoka kwao. Jambo la tatu, tafuta nini wanachokifahamu, nini wanachokiamini kuhusu ugonjwa huu. Fahamu kabisa watoto au vijana ambao wametoka mashuleni wanasikia taarifa nyingi sana. Zingine walisikia wakiwa shuleni, zingine wanasikia wakiwa nyumbani, wanaangalia televisheni, yamkini wengine wana simu zenye WhatsApp, wanaona majeneza, wanaona rates za vifo. Bahati mbaya sana taarifa nyingine wanazosikia sio za kweli, zinawatisha, zinawaogopesha. Juzi mtu mmoja amenitumia message akaniambia, mtoto wangu ameniuliza, baba, wewe ukifa na corona tutafanya nini? Swali likamshoki kidogo huyu baba, kwa sababu alishindwa kuelewa mtoto wake amewaza nini. Kuna mawazo yanaendelea kwenye akili zao. So, role yako kama mzazi ni kuhakikisha una exchange wrong information, taarifa mbovu, taarifa isiyo rasmi, isiyo sahihi walio nayo na taarifa njema. Waambie haiko hivi, iko hivi. Vitu vinavyoambukiza ni hivi na sio hivi. Hicho ulichokisikia sio kweli. Na kumbuka wewe mzazi kwao ni primary source. Wataelewa na kushika unachowaambia kuliko wanachokiambiwa na mwalimu au internet au huko mtaani. Badilisha taarifa fake walizonazo kwenda taarifa bora. Na kama watakuuliza swali ambalo ni gumu na una uhakika aidha la sayansi au huna jibu lake, waahidi kwenda kutafuta, waahidi kwenda kusearch taarifa hiyo, na ikiwezekana basi waambie msearch pamoja nao au mtafute pamoja nao. Jambo la nne, ruhusu hisia zao. Ruhusu hisia zao. Unaruhusu hisia zao kivipi? Hichi ni kipindi ambacho wengine wako nyumbani, wamefunga shule, wamelazimishwa kuondoka shuleni. Wengine walikuwa na programs ambazo wanazipenda sana. Yaani unafahamu watoto wengi tunavyowalea, kuna wengine yuko boarding, anapenda kule shuleni kuliko anavyopenda nyumbani. Na hii inatokana na nature ya parenting, nature ya malezi na namna ambavyo una ukaribu. Nimekutana na watoto ambao wanamkumbuka, anamisi patron au anamisi matron kuliko anavyomisi mama nyumbani. Wengine alivyokuwa shuleni alikuwa enrolled kwenye scout. Akaambiwa scout this time tuna safari, scout this time tutakwenda Sabasaba, scout this time tutafanya activity hii na hii. Akashonewa nguo za scout vizuri. Hata hajafanya activity moja ya scout ambayo yuko so passionate anaipenda, anaambiwa rudi nyumbani. Wengine walikuwa na program za soka, wengine wana program za volleyball, wengine wana program za basket, wengine wana program za dance na maigizo, wengine wana program za music. Watoto wengine wako so much attached na hivi vitu to the extent akiambiwa arudi nyumbani, don't you ever think kwamba wana enjoy sana. Kuna wengine nimeongea nao, yani anavyohuzunika mtoto anaona kama vile kapoteza mtu, yani kama kafiwa, kisa tu kuna program imepotea, imekufa, yuko nyumbani. Sasa mzazi, usidharau hisia zao. Anavyoonyesha kwamba anahuzunika, usimdharau. Wewe mtoto, acha upumbavu, ana vitu vya kitoto. Wewe umekuja kwa ajili ya ugonjwa hapa, alafu unajua kwani uko shuleni ni nini? Hapana. Value their emotions, zithamini hisia zake. Muonyeshe kwamba unaelewa kwamba ame lose scout, ame lose soccer, ame lose hichi kitu, na wataenda watakutana na hivyo vitu. Usimcriticize na kumuonyesha kwamba hisia zake ni za kitoto. Hapana, don't rush their emotions. Waonyeshe kabisa kwamba wanachofikiri ni vizuri, lakini afya ni muhimu kuliko hivyo vitu, na kwamba hivyo vitu havijaisha, vipo, ratiba zitarudi na kila kitu kitaendelea vizuri. Waruhusu. Na hisia hizi, anaweza akalia, anaweza akawa sad, ana huzuni, anaweza aka throw tantrums, akawa na fujo. Hizi hisia zipo, lakini Onyesha kumwelewa. Na utagundua utakapoonyesha kumwelewa utakuta ana slow, ana slow, ana slow. Lakini jambo la tano, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba hata wewe mzazi ni mwoga. Yaani wewe kabisa taarifa za corona zinakutesa, zinakuhofisha, zinakufanya unakuwa weak. Ukiona mapicha ya huku unaona watu wanakufa, unaona kabisa hapa hali imekuwa ngumu. Sasa pamoja na kwamba na wewe una hofu, sitakubaliana na hilo, lakini don't show that to your kids. Usiruhusu waone ukiwa unatetereka, usiruhusu waone ukiwa unayumba, usiruhusu waone ukiwa mwoga, usiruhusu waone unakosa imani. Kwa nini? Kwa sababu watoto wako, wewe ndio pila yao, wewe ndio kiongozi wao, wewe ndio himaya yao ya hisia. Kwa wakikuona tu na wewe unatetereka, wakikuona tu na wewe una hofu, wakikuona tu na wewe hujiamini, wakikuona tu na wewe kwamba you are not okay about corona, mwisho wa siku wao wanakuwa wiki zaidi, kwa sababu pila yao au nguzo yao ya kihisia na inatetereka. Pamoja na kwamba unaweza kuwa unaona hofu, don't show them, usiwaambie. Na mwisho kabisa, pamoja na kwamba una hofu, chunga sana unachokisema mbele yao. Chunga sana mifano unayoitoa mbele yao. Chunga sana vitu unavyowaonyesha, kwa sababu vitaonekana kabisa kwamba una hofu. Taarifa wanazozisikia huko nje, wewe unaweza kuzicorrect, lakini unapoongea vitu vya kuwahofisha, hivi mmeona watu wanavyokufa? Hivi unafahamu Italy? Italy unaifahamu, wanakufa watu 900, wanakufa watu 800. Hizo taarifa hazitakiwi kutoka kwako wewe mzazi. Hizo taarifa hazitakiwi kutoka kwako. Wanaweza wakazisikia kutoka sehemu nyingine, hata kutoka ni ndio ni za kweli, lakini wewe unatakiwa ku neutralize, hutakiwi uboost, hutakiwi uamplify hofu yao, hutakiwi uamplify taarifa yao inayowatisha. Wewe unatakiwa uwasaidie ku neutralize. Hebu angalia nini unazungumza, angalia nini unawaambia. Wanaweza kukuuliza kitu sio. Wazazi wengine wanafikiri kuwaambia vitu vya kutisha, picha za kutisha, taarifa zenye reality ya kutisha ndio kuwafanya wewe makini kwenye kunawa mikono au kutumia sanitizer. That is wrong. Kumbuka wewe unaweza kuhandle majeneza mengi uliyoyaona, unaweza kuhandle taarifa ulizoziona watu wanazikwa, lakini wao kwa umri wao na level ya emotional stability yao ni ndogo, vile vitu vinaweza vikawatesa. Bahati mbaya tatizo litakuja kuisha, hofu hii imezama kwenye unconsciousness yao. Mwisho siku wanaendelea kuhofu, wanaendelea kukutesa na maswali magumu, wakati tatizo limekwisha malizika. Aliyefanya kosa nani? Aliyefanya kosa ni wewe mzazi, kwa kushindwa kuassess emotional stability, uwezo wao wa kihisia, na kuwasaidia kupokea taarifa zinazoendana na umri wao. Naomba nimalize kwa kukwambia kama mchakato mzima tunaofanya wa coronavirus ni basi, kama wewe na watoto wako unavyoishi hapo nyumbani ni kwenye basi la abiria, basi fahamu watoto wako ni abiria, wewe ndio dereva. Watoto wako ni abiria, wewe ndio dereva. Watch out unavyoendesha, kwa sababu una uwezo wa kuwapeleka porini kihisia, kijamii, hata kiroho, hata kimwili, kwa sababu wanakutumaini sana, usiwaangushe. Ninaomba don't let them down. Coronavirus ni real, tuepuke wote.